Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ileje, ndugu zangu viongozi mbalimbali wa chama na serikali mlioko kwenye meza kuu, sekretarieti ya wilaya, wasimamizi wa uchaguzi na ndugu zangu wajumbe. Labda na mimi nianze kwa kujitambulisha kwa jina. Naitwa Juma Ali Mpendi, ndio katibu wa CCM wa mkoa na mtendaji mkuu wa shughuli za chama katika ngazi ya mkoa. Lakini katika shughuli hizi za uchaguzi, mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa uchaguzi zote zilizofanyika tangu shina mpaka tutakapofika kwenye ngazi ya mkoa. Sasa najua leo tumekuja kuhitimisha shughuli za uchaguzi katika ngazi ya wilaya, na siku si nyingi ndani ya mwezi huu tutakamilisha katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo nina machache ya kusema nanyi kama ifuatavyo. Leo tuko kwenye shughuli ya uchaguzi. Wamesema hapa wenzangu wengine kwamba pamoja na mbwembwe zetu zote na mambo yetu yote, lakini Mwenyezi Mungu anajua nani atakayekuwa kiongozi wetu, au sio? Kwa hiyo tumtangulize Mungu, lakini pia katika kuchagua unafikiria na kudhani kwamba huyu ninayemchagua anastahili nafasi hii, anastahili kutuongoza sisi wanachama wote wa CCM katika wilaya ya Ileje. Kwa vipimo vyako, sio vipimo vya aliyekuambia, kwa vipimo vyako wewe mpiga kura, huyu ninayemchagua ninaona anastahili kwa vipimo vyangu, si kwa kushawishiwa na mtu au na kitu au na mazingira yoyote mengine. Ni wewe namna ulivyofikiri. Na kanuni zetu zinatuambia katika kuchagua tuzingatie uhuru, yani wewe uhuru katika kuchagua, lakini na haki. Tuwatendee haki wagombea. Sijui kama tunaelewana. Zile mbwembwe nyingine za nje wewe achana nazo, kwa sababu nadhani inawezekana kabisa jana watu hawakulala, na inawezekana asubuhi leo watu wamepokelewa na wakapelekwa sehemu na wakapata mambo, lakini yale yote yameishia pale kwenye geti. Hapa ni wewe na Mungu wako, lakini kwa kuzingatia uhuru na haki, kwa sababu tunatengeneza timu ya kukivusha chama hiki katika chaguzi za dola 2024 na 2025. Tumetengeneza kwenye mashina, matawi, kata, sasa tunaingia kwenye ngazi ya wilaya na baadaye mkoa, na tutamalizia taifa. Hawa tunaowatengeneza leo ndio tunaowatarajia wakivushe chama hiki kwenye hizo chaguzi za dola 2024 na 2025.